Shindwa kutumia.
Yeah.
Unadhani nini hasa kinaifelisha Young Africans, Young Princess?
Mimi naweza nikasema ni kwamba haya ni matokeo ya kimchezo. Unajua mchezoni kuconvert nafasi kuwa goli sio kwamba ni jambo la bahati mbaya, sawa? Ni jambo ambalo lipo mchezoni, lipo katika mpira, si umeelewa? Kwa mimi naamini haikuwa bahati yetu, lakini pia tuwapongeze sana kwa sababu wameweza kucheza pungufu kuanzia dakika kama dakika 20 nzima za mwisho. Young Africans wamecheza pungufu, lakini bado wameweza kutoa competition ya hali ya juu na mechi ilionekana kabisa kuwa ni ya kwetu. Kwa hiyo nafasi ambazo zimepoteza, hiyo ni hali ya mchezo. Mimi niipongeze timu yangu, naamini haikuwa bahati yetu, lakini pia tuangalie mareferees, pengine inawezekana kwa nafasi kubwa sana wanachangia matokeo yasiwe vile yanavyopaswa kuwa, kwa sababu hata katika penalti tumeshuhudia kuna makipa walikuwa wanatoka, si umeelewa? Kipa JKT ametoka karibia penalti tatu, lakini zote hazikuonekana. Mwisho wa siku, all in all, matokeo yamepatikana. Ndio hivyo, tukutane kwenye ligi. Mimi naamini Yanga ataenda kuchukua ubingwa kwenye ligi.
Mmekuwa na watu wengi wanafurahia sana ile anguko lenu leo, hasa upande wa pili wamefurahi sana.
Ni kawaida kwa mashabiki wa Simba kuona Yanga akipoteza wao wanafurahia, hiyo ni kawaida. Na sisi Young Africans tunapoona Simba anapoteza, sisi kufurahia, hiyo ni kawaida. Kwa watu wa mpira ama sisi wasimu watani wa jadi, sawa, ni jambo la kawaida kwa upande wetu kumuona mwenzako anaharibu wewe unafurahia. Kwa hiyo acha wafurahi, sisi tunajipanga, tunaamini tunayo nafasi, tuna kikosi kizuri, tuna kocha mzuri, Edna Lema ni kocha mzuri. Kumbuka amekuja kubatwa na JKT ambayo imetoka kwenye mashindano makubwa karibuni, yani wana fitness ya kupata michezo kadhaa, lakini Young Africans hatukuwa na michezo hiyo. Kwa hiyo na tumeweza kuwapa game ngumu na kila mtu alishuhudia kwamba Yanga alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Kwa hiyo mimi niwapongeze Yanga Princess, naamini kwa hatua zinazofuata, nafasi zinazokuja, basi tunaweza kupata matokeo mazuri.
Baraka, zungumzia performance ya Jeanine leo kabla ya mchezo, mengi yalizungumzwa masuala ya
Ya, inawezekana kwa Jeanine leo amewaonesha TFF, amewaonesha bodi ya ligi na wale wote ambao walitumia nafasi hiyo kwa ajili ya kumharibu kisaikolojia kwamba yeye yupo imara kiasi gani, ameandaliwa kiasi gani, na pia ana mashauri na makocha ambao wanajua kumjenga mchezaji kiasi gani. Ni vigumu sana kwa mchezaji ambaye ndani ya wiki hii, yani siku mbili au siku moja nyuma alikuwa yuko kwenye midomo ya watu akizungumziwa vibaya, lakini unamuona anaweza kupata goli ndani ya dakika 90, lakini pia ameweza kufunga penati ya kwanza. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani mchezaji mkubwa lazima apate kashikashi kama hizo. Sisi tunakuangalia unaweza kuziendo vipi. Kwa hiyo Jeanine ameweza kuonesha ukubwa wake na kuonesha kwamba yeye yuko tofauti na very professional na ana experience ya kutosha.
Baraka, mmekuwa na upungufu sana kwa muda mrefu wa makombe kwa upande wa Young Princess, na kikosi umekitazama leo kimekupa taswira kuelekea msimu huu ambao unaenda kuanza kwamba mnaweza kucompete na kuchukua kombe.
Yeah. E bwana, kwa kikosi ambacho nimekiona leo ambacho kipo chini ya Edna Lema, mimi naamini msimu huu kama tumeweza kucheza na JKT ambaye ni bingwa msimu uliopita, lakini pia bingwa wa CECAFA, tukampa mechi ngumu na 90% mchezo tuliutawala sisi, basi na uhakika katika ligi tunaweza kwenda kupata matokeo mazuri na hatimaye tunaweza kuwa mabingwa. Yaani bila shaka timu Young Africans tunayo. Timu tunayo sana na na uhakika kwa timu hii tuliokuwa nayo Young Africans na chini ya Edna Lema, namuamini sana Mourinho, naamini ni kocha ambaye ataifikisha mbali sana Young Africans hii ya wanawake, ataifikisha mbali sana kwa sababu ni kocha ambaye kwanza ana utulivu, anajua kulea wachezaji. Ashimu mchezaji ambaye ametoka kushambuliwa, sawa, kwa maneno mengi, lakini unamuona leo anageuka mchezaji mzuri, anageuka karibu ni man of the match kwa sababu ameweza kupata goli na kufunga penalti pia, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi naweza kuamini kwamba Yanga tunawaona mbali sana Yanga Princess katika mechi za ligi.
Mchezo ujao wanakutana JKT na Simba, karata yako ni ipi?
Mchezo ujao nikutaja JKT na Simba. Bwana, mimi kiukweli ukitoa Young Africans, JKT na wakubali sana kwa sababu ni timu ambayo ina vijana wengi, ni timu ambayo wamekaa kwa muda mrefu, wana muunganiko wa muda mrefu, lakini pia wana chachu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo tusipokuwa watu wa mpira kuwapongeza na kuona kwamba pengine wanatoa competition iliyo sahihi katika vilabu vyetu, tutakuwa ni wachoyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa Yanga ameweza kucheza naye hivi JKT, sawa, na akaweza kupata ushindi mbele ya Yanga, basi mimi naamini Simba ni mteremko tu kwa JKT.
Sio timu mbaya nao pia.
Mimi siamini kama Simba iko bora zaidi ya JKT. Siamini kabisa, na hakuna mtu ambaye anaweza kuamini kwenye hilo. Tutakutana, tutakuwepo, tutaangalia, na naomba badala ya mechi tuonane vile vile.
Msimu uliopita walikutana Simba na JKT na Simba akaondoka pia na ushindi.
Yeah.
Kitu gani hasa kinakuaminisha sasa hivi kwamba hamwezi kuondoka na ushindi mbele ya JKT Simba?
Mara kadhaa ambazo Simba amepata ushindi mbele ya JKT, ukiangalia hizo mechi ukizifuatilia, unaona kabisa kulikuwa na mambo mengi sana ambayo alijaribu kuwakandamiza JKT. Lakini wakibato mechi ambayo inachezwa kwa uhalali, mechi ambayo inachezwa chini ya maamuzi sahihi, JKT yuko vizuri zaidi kumzidi Simba.
Arafat Haji ndo mtu ambaye aliwahi kusema kwamba Young Princess mumuulize yeye kuhusiana na Yanga kuwa na ubingwa. Neno lako kwa kikosi ambacho umekitazama na nini zaidi akiboreshe kwenye kikosi?
Sio mbaya kwa Arafat Haji ukianza na kiongozi wa FIFA. Kwa sababu sasa hivi Young Africans ni ya FIFA.
Okay.
Yaani unapomzungumzia hata mimi ni shabiki wa FIFA.
Na yeye pia kaingia.
Ukimzungumzia Ali Shaban Kamwe ni shabiki wa FIFA. Edna Lema ni kocha wa FIFA. Ukimzungumzia Arafat Anza ni makamu wa rais wa FIFA. Sijui umenielewa. Kwa hiyo huyu ndio mlezi wa timu na huyu ndio unaona utofauti wake na unaona maendeleo yake. Sijui umenielewa. Kwa sababu tulikuwa na misimu mibaya nyuma, lakini sasa hivi unaona Yanga yenye uhai, unaona Yanga ambayo inatafuta kitu, unaona Yanga ambayo inataka kurudisha heshima yake. Kwa hiyo mimi nawaona mbali chini ya Arafat Haji na usimamizi wake ni mzuri kwa kweli.
Baraka, wapinzani wako leo wamecheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Wameondoka na ushindi mabao 2-1. Unasemaje kwenye hilo?
Wameondoka na ushindi wa au huo ushindi wa halali mmeushuhudia?
Mabao 2-1. Au Baraka, michezo Isamuyo kule.
Kwa Simba inabidi mushuhudie, muwe na uhakika. Hawakawii kufungwa wakatangaza wameshinda mechi zao. Kama wameweza kwenda kujificha Meja Isamuyo kule ambapo hakuna internet, kuna umbali, yani kwamba watu wasiweze kuisogelea timu na kuijua hali yake ilivyo, hasa hawashindi kudanganya matokeo. Kwa hiyo muwe na uhakika wameshinda.
Wewe hujiamini.
Mimi nataka uhakika wameshinda kweli hiyo mechi.
Wameposti hadharani lakini
Posti zao uwaga wanafanya mambo yao wanayajua. Ngoja nikwambie, Simba hana timu msimu huu. Tupo ligi si ndio hii? Ligi si ndio imeanza, ndio kwanza mechi ya pili. Twendeni na hii ligi. Simba hana timu kabisa. Wachezaji aliokuwa nao Simba hawana quality ya kucheza pale. Mimi nakwambia ukweli.
Baraka, wafungaji ni Jonathan Sowah sambamba na Jean Charles Ahoua.
Atafunga mechi za kirafiki hizo hizo. Tukutane kwenye ligi, njoo kutane na wanaume huko. Huyo Jonathan Sowah atafunga mechi hizo hizo za kirafiki, hizo mechi ambazo mechi ipi hiyo?
kwenye ligi pia amefunga Baraka. Mechi ya mwisho aliocheza Simba na Pamba.
Lile goli ambalo watu wanamwangalia anapiga goli goli la wewe goli gani lile la kusema mtu amesha? Sio na Pamba bwana, na nani?
Ilikuwa na nini
Fountain Gate.
Fountain Gate bwana.
na Fountain?
Goli anasubiriwa apige mtu, mambo gani hayo? Jamani, ngojeni niwaambie kitu.
Baraka. Si ulikuwa unamkubali Jonathan Sowah.
Mpira mchezo wa wazi. Mpira mchezo wa wazi. Hii Simba na kikosi chao cha tia tia maji na hii Yanga yetu ambayo sisi tumemaliza kama mabingwa na ndio kikosi bora kwa East Africa sasa hivi. Na sio kikosi bora tu, yani ni timu ambayo imesheheni wachezaji wenye quality na wenye hadhi ya juu. Tutaenda kushuhudia msimu mtamu kweli kweli. Na uzuri wa msimu huu bwana, yani mapema sana watu tumeanza kutekenyana. Sijui unanielewa kwamba watu wameanza kumkanyaga nyoka mapema sana. Kitendo cha Young Africans kutoa suluhu kule Mbeya mapema, bwana, ile ni ishara mbaya sana kwa wapinzani wa Young Africans. Mimi niwaambie tu kweli. Yaani sawa sawa picha linaanza afu Sterling anachomwa mkuki. Yani ndio kilichotokea. Kwa jiandaeni, zile 5, 3, 4, 5, 6, 7 zinaenda kutokea tena na zinaenda kuanza tena kwa Yanga hii.